To sit in the meeting with Teacher Service Commission. We are moving. And you know I am one of a team player and a serious negotiator. We will not let you down. In the time we are signing this CBA at the end of June 30th, I want to tell you, walimu, head teachers, pahali mlipo mtusamee. We are going to increase salary for classroom teachers so that they come closer to the head teachers. Na wakifanya hivyo head teacher usilie. We are just breaching the cap so that they can become also relevant in life.
Huyu Namisi ambaye mmeona hapa ni First National Vice Chairman na mimi ni National Secretary General wa KUPPET Kenya. Tunakaa kwa ile komiti ya TSC ambayo ina negotiate mshahara wa walimu. Sasa ile CBA ameongea, we are privy to it and I know it is going to benefit the classroom teacher more than the principals and the head teachers. Sasa mtuunge mkono kwa sababu ni mwalimu wa kawaida ambaye anaumia. Huyo mwalimu hapati kitu inaitwa standing allowance. Mwalimu sekemanga za class throughout. Hakuna standing allowance, hakuna chochote. Promotion zikikuja zinapitia kando. Unapata zimeenda kule central.
Hata pia mimi nikiwa hapa nakubaliana na wale wote ambao wamesema hapa ya kwamba TSC lazima ikuwe na representation ya walimu wenyewe, sababu kama hauiko kwa meza, nobody will talk about your issues. Your issues can only be discussed if you yourself you are on that table. That's why Parliamentary Service Commission iko na wabunge ambao pia wanawakilisha maslahi ya wabunge. And I think it's also time for the teachers also kaa kwa meza ya TSC as commissioners, pia waweze kusema mambo yao. Nchi wa Kenya wanaumia sababu ya SHA. Hiyo ni ukweli. Ukitembea katika nchi yote, hakuna mtu ambaye amelipiwa full bill vile ambavyo tuliahidi ya kwamba tukitoka kwa NHIF tuende kwa SHA, mtu ataingia hospitali atibiwe, apewe madawa na aende nyumbani kama amepona. Nobody has done that. And that's why tukiwa hapa pia tunaomba rais. Jameni rais, moving from NHIF to SHA was a good idea, but the implementation imekuwa mbaya sababu hatujaweka the requisite resources kuona ya kwamba tuna implement SHA vizuri. Lazima tuweke pesa, especially now that tunafanya hii supplementary budget. Lazima kama serikali tuweke pesa to make sure kwamba all the three funds are working. Na pia magovernors, sababu mambo ya kununua madawa na kujenga hospitali, hiyo kazi yote iko katika serikali za county. Tunataka counties pia zikuwe held accountable na make sure kwamba pia wanaweka hospitali zetu madawa level 2, level 3, level 4. That's the only way SHA will succeed.
The remaining term of my service with a lot of energy, and that is what I'm doing even now. Mimi nikiwaambia huyu sub-county director hawezi kazi, nafukuza yeye. Hata sihitaji kuambia county, mimi peke yangu na BEC tunaenda na tunatoa yeye. We want you to be very comfortable and you are in very safe hands. You know, in the union, wewe kama unataka kuja union hakuna pesa huko. You even spend your own money. Executive secretaries are here. Muta asiote ya kwamba ukienda union unajenga ofisi leo. Muta asiote ya kwamba ukiwa kwa union, you will just wake up. My brother Namisi has been there for 10 months, 10 years I mean. He was not able to build an office because what comes goes back to service to the teachers. Mandela cannot do it in a single day. But it's my prayer that one day the governor will give us a plot in town and then we put up a very good office, support of the politicians here. Nobody can train teachers on a single day. There's no money in the union. We must look for donors. We have done trainings. My colleague executive secretaries are here. You must look for donors. My member of parliament is here. My woman rep is here. They have accepted to support us. Once the school KNUT reps are there in place, they will assist us to train them. And I've approached them.